Charles Msambia. Nakutana na mchezaji ambaye alipata lile bao la kuvuta machozi, si mwingine ni Tibal. Okay, habari ya saizi?
Fresh brother.
Bila shaka mmepigwa mechi ya kwanza hapa, lakini bado mna safari. Nini sababu ya nyinyi kupoteza mchezo wa leo?
Nafikiri timu nzima ilikuwa vizuri, lakini tumeridhika na matokeo wakati mechi ilikuwa ngumu sana. Hivyo basi tumeridhika na haya matokeo kwa sababu SD walicheza vizuri nasi tumecheza vizuri pia, lakini wameshinda, tukubali kwamba walikuwa juu zaidi yetu.
Kwa kifupi, unauzungumziaje mchezo wa SD?
Mchezo wa leo ulikuwa vizuri sana, fair play tuliona, lakini SD walicheza kama watoto, maana walichukua muda mwingi kupoteza dakika, hivyo ni changamoto za football. Lakini kibinafsi sikufurahia huu mchezo kutokana na timu pinzani, ila kwa upande wangu nafikiri timu yangu ilikuwa vizuri na tulimaliza mchezo bila shida yote ile.
Ni timu ipi nyingine ambayo wagu unatamani upige bao? Maana ili la kwanza ulipiga mpaka ukaenda kupiga zile charaza charaza pale. Timu nyingine ipi ambayo wagu unatamani ufunge?
Mimi kabisa kibinafsi, kwa sababu toka niwe mchezaji wa daraja la kwanza sijawahi kucheza na Bilombe, na natumaini Jumamosi nitacheza nao kwa nguvu zangu zote. Nahitaji nioshe jina kupitia mechi hiyo. Ndio timu pekee ambao wanatamani kuifunga goli.
Kwa hiyo unatamani kuifunga Bilombe?
Ya, kwa sababu Hiyo ni moja ya ndoto zangu, kwa sababu timu nyingi kubwa nishawahi kuzifunga goli tofauti na Bilombe na sijawahi kucheza nayo.
hiyo ni moja ya ndoto zako. Maelfu wa mashabiki wa Sedei wamekwenda vichwa chini, wakienda wakilia baadhi ya wamoja. Waambie kitu.
Mimi kwa mashabiki wangu wasitetereke kutokana na hivi, yote ni matokeo ya football, lakini tutaongeza bidii na watafurahi kama tulivyowafurahisha hapo nyuma.
Okay, asante sana. Alikuwa ni D-Ball. Mimi ni Charles Msambia.